Oya wazee.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Gwanta Gwai Zindo Manda Magaveri Nigga everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Bwana wana tuzoze kidogo mwanangu. Oya wazee.
Ya, okay, unavyozungumzia Diamond Platnumz unazungumzia dunia. Kwa sababu yeye mimi naweza nikasema ndo kioo, yani huyo ndo tunasema role model wa Afrika kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuwepo kwa Alikiba pale ambapo yupo, uwepo wa Diamond Platnumz unakuwa unasababisha. Yeah, of course.
Ile ngoma ambayo Alikiba alitoa juzi, ile ndani jamaa kama kafanya remix ya Jeje hivi ya Diamond Platnumz.
Yeah, ni kweli mimi mwenyewe kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza nimeona kama katembea mule mule, na ndio maana nimekwambiaje? Nimekwambia bila Diamond hamna Alikiba. Bila Diamond hakuna Alikiba.
Bwana oya njooni hapa wazee, mnasikia jamaa anachoongea?
Ya, kwa hiyo
wewe bila Diamond
hakuna. Yaani leo hii tu
mashabiki wako pale bwana, hebu waambie kabisa bwana.
Nasemaje? Bila Diamond hakuna Alikiba. Yaani leo hii useme Diamond aache kufanya mziki, basi na Alikiba ndo kaishia hapo.
Bwana Alikiba sasa hivi anafuata nyayo kabisa yani kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah, of course. Yaani yeye anatembelea nyayo za mnyama. Ya mnyama Simba.
Bwana Alikiba yani hataki kabisa kumsikia Harmonize Konde Boy kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava.
Yawezekana anamuogopa. Konde Boy sasa hivi mjeshi anakuja vizuri. Yawezekana pia anakuwa na hofu. Anakuja vizuri sana. Harmonize namtabiria kwa baadaye atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Yawezekana Alikiba kama atakuwa amerelax amebaki pale alipo, yawezekana Harmonize akaja akampita, ni kawaida. Umeelewa bwana? Japokuwa Diamond atabaki kuwa ni Diamond. Ila ukisema kwa Harmonize na Alikiba, yani Alikiba akicheza Harmonize anaweza akampita, anajishughulisha sana. Umeelewa bwana? Yaani kwa sababu nikukumbushe kuna kipindi fulani Alikiba alikuwa amekaa kimya kwa muda kidogo. Lakini Diamond alikuwa yeye anatoa kazi zinakuwa zinaenda, anatoa kazi zinakuwa zinaenda, akaona bana huyu jamaa wangu vipi, mbona kama amelala? Ikabidi amwamshe. Kumwamsha ndo na yeye anakuja anashtuka sasa kwanza kutoa nyimbo ndo anakuwa hapa ambapo yupo. Kwa hiyo ile game la Bongo Flava Diamond Platnumz ndo anakuwa analichangamsha. Umeelewa bwana? Linaweza likawa limesizi, ila yeye akifanya kitu watu wote wanaamka, sio kwa Alikiba tu. Hata wasanii wengine wadogo wakubwa wote wanainuka, wanaona kumbe mziki bado upo, kumbe mziki bado unalipa. Umeona bwana, wanakuwa na ile njaa, ila ni kwa sababu tu ya huyo hapa nani mnyama.
Lakini baada ya Alikiba kufuata hizi nyayo za Diamond Platnumz, jamaa sasa hivi anakimbiza views kama kawaida.
Unajua unavoongelea swala la kumtazama msanii, unakuwa unaongelea mashabiki. Sasa unavokuwa unaongelea mashabiki, maana yake unakuwa unaongelea mashabiki wa upande huo. Yaani sio kwamba wote watampenda Diamond na sio wote ambao watampenda Alikiba, na kuna wengine wanamkubali Alikiba kwa sababu ya kuweka upinzani. Umeelewa? Kwa sababu ya kuweka upinzani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ndio maana unakuta yeye anakuwa mashabiki wanakuwa wanaongezeka sana kwake. Wanavyokuwa wanaongezeka sana kwake haimaanishi kwamba wote wanamkubali, ila wanataka waangalie, walinganishe, je, huyu na huyu, huyu na huyu, nani anakuwa anaweza zaidi?
Unamuelewa nani bwana kati ya Alikiba na Harmonize?
Harmonize bwana namuelewa bwana.
Konde
Yaani ukisema jeshi, yani mikono ni hivi.
Huyu Alikiba anasubiri saa hizi.
Yaani hawezi.
Hamna lolote kabisa.
Hawezi. Hawezi.
Bwana mashabiki wako pale bwana, hebu waambie kabisa.
Mimi sina kuambia zaidi ya kuambia tu jeshi ndo habari ya mjini.
Alikiba hakuna kabisa.
Hatutaki hiyo, hatujaelewa.
Anabwabwaja kabisa kwenye game hii ya Bongo Flava.
Hatujaelewa kabisa yani. Unasikia yani muziki anaofanya Harmonize anafanya muziki wa kisasa. Sawa eh? Alikiba bado anatembea kwenye level zile za zamani. Sawa. Kibya ni vigumu sana kuja kumuelewa Alikiba. Sawa. Na hata ukija kusema kiomba collab afanye na Harmonize, sio kitu kibaya sana. Atakuwa amesafiria nyota.
Bwana, kwa hiyo Alikiba akiomba collab na Harmonize jamaa kama atakuwa anasafiria nyota hivi.
Yeah.
Kwa sababu gani mzee? Hebu funguka kidogo kwa sababu watazamaji wako pale mwanangu.
Yule bwana akifanya collab na Harmonize ni kama kafanya collab na Diamond Platnumz Simba.
Bwana Ngoma zake Alikiba kama zina yani zimepoa hivi.
Haya macho tunajua. Zimepoa kiukweli.
Bwana Alikiba anasemekana sasa hivi yani anapiga views kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba.
Ni kweli kabisa.
Jamaa anafuata nyayo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana tuzoze kidogo mwanangu. Oya, wazee.
Watu ni special, yani unakuta mtu anapokuwa Alikiba kama Alikiba alivyozaliwa na Diamond kama alivyozaliwa ni watu wawili tofauti kabisa. Alikiba ana staili yake ya mziki, na watu wengi wanapomfananisha Alikiba na Diamond wanakosea, kwa sababu Alikiba ni kama Alikiba kama yeye, na mziki wake unaenda kimpango wake tofauti na mziki mwingine. Na Diamond kama Diamond, ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wanavaa hata mavazi yao kumfuata Diamond. Sawa? Lakini Alikiba unakuta yeye anatoa ngoma zake kama yeye, yani yeye kama yeye alivyoumbwa ni mtu ambaye kwanza hawezi kutoa ngoma leo hapo akatoa kesho, hapana. Lakini Alikiba kwa Tanzania ndio msanii ambaye kwa mimi ninavyoamini ndio msanii ambaye anaujua mziki kuliko hata Diamond mwenyewe.
Alikiba yuko juu kuliko Diamond.
Alikiba yupo juu kwa sababu kuna sababu mbili. Moja, Alikiba kwanza anafanya vitu kwa utulivu. Sawa? Pili, anafanya vitu ambavyo vijana wengi sisi, mimi natamani kuwa Alikiba sio Diamond, kwa sababu vijana wengi unakuta sasa hivi wanavaa nguo za dada zao kwa ajili ya Diamond. Sawa? Unakuta wananyoa viduku, sawa? Wananyoa viduku kwa sababu ya Diamond. Wanaweka bleach kwa sababu ya Diamond. Umeona? Lakini Alikiba unamkuta mimi kama mimi, nyimbo ya Alikiba mimi naangalia hata nikiwa nyumbani na watoto wangu na familia. Sawa? Lakini Diamond unakuta kuna nyimbo nyingine hafai hata kuangalia na mama mzazi. Sawa eh? Kweli kuna maneno anaongea, lakini angalia kwenye video zake. Kuna mtu unakuta mtu yuko uchi, yuko hivi, yuko hivi, lakini Diamond ana vijana wengi ambao sasa hivi sisi hatupendi ule ujana wa kusema bwana mimi niweke suruali matakoni, niweke bleach, nivae nguo ya dada yangu, kwa sababu kuna ile nyimbo yake inaitwa Jeje. Sasa hivi nguo ya Jeje wewe ukiletewa hapa haiendani kabisa, dadako anavaa na wewe unavaa. Ni sawa? Kwa hiyo mimi kiukweli kwa Alikiba mimi namsupport kwa 100% kwa sababu hana maadili ambayo ni potofu. Mheshimiwa Rais alikataa viduku. Sawa? Ukinyoa viduku sio kuweka nywele si hivi, alikataa. Walimwiga nani wale watu? Si Diamond? Wewe mwanangu Diamond mimi namshauri kitu kimoja, aache hizo habari. Afanye kama Alikiba anavyofanya. Hela wewe utatafuta tu, hela utatafuta utapata kwa staili yoyote, lakini sio kwa staili ile. Sawa? Alikiba kwanza, cha kwanza sio Diamond ni mtu ambaye kwanza hana skendo ya kuwa, yani Diamond ana skendo ya kuwa na watoto wengi nje kuliko msanii yoyote. Umenielewa bwana? Lakini mwenetu yule Alikiba kaenda kuoa. Sawa? Kaenda kuoa mtoto na katulia yuko nyumbani safi. Sawa? Lakini je, Diamond leo muulize wewe mke wako nani? Atakujibu nini? Sisi tutamfuata nani? Ndio hivyo mwanangu.
Alikiba ana skendo za kurukaruka na warembo wengi.
Skendo hizo zipo, lakini sio kama skendo kama za Diamond bwana. Sawa? Alikiba akimfuata mwanamke anakuwa ni mtu wake anajulikana kama msanii. Sawa? Lakini Diamond mpaka Hamisa Mobetto anampeleka mahakamani, maana yake nini? Maana yake umeshindwa kulea. Sasa itafikia hatua na sisi tutamlelea sasa. Tunamlelea wanaye kama kawaida. Umeona? Sasa hivi Hamisa Mobetto kama tumeweka ndani inakuwa safi tu. Mtoto wake sisi tunalea, maisha yanaenda. Wewe mtu mpaka mwanamke akupeleke mahakamani maana yake nini? Maana yake wewe umeshindwa kumlea mwanao. Umeona bwana?
Inatosha bwana kwa maoni yako bwana kwa Hii inaitwa PTV Tanzania, ulishawahi kuiona?
pamoja sana mwanangu. Hii nishawahi kuifuatilia YouTube.
Mambo yake vipi?
Mambo yake safi kabisa mwanatu. Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania niko na wanangu Kevi Juma aka Allen Magoa, chuma kabisa. Niko na wanangu hapa Big Boy, njoo kwanza mwanangu.
Njoo bwana, njoo bwana, wewe njoo bwana. Wewe njoo bwana.
Njoo mwanangu Big Boy chuma. Njoo kwanza mwanangu Big Boy. Huyu mwenetu
bwana pamoja sana bwana.
Mungu hapendi mtu wake, Mungu hapendi mja wake akwame hata siku hii siku moja. Ila sisi na matendo yetu na usirisiri wetu ndio maana tunakwama. Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi kufika mbali hata siku moja.
Nyela ndina mwana. Kwa hiyo ndimleta kukae, tuse tuduve, tuimbe, tukunge ngongo. Nda hiyo.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Gwanta boy, Zindo Manda Magaveri. Nigga mved everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Buzigita wakapiga jua ndo maishani. Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwa Kotabani nishabwaga manyanga anitawe tika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.